Wow, asanteni sana kwa kutuangalia. Huyu ni Abu Shat, the producer, Swahili Villa Online TV and American Swahili News. Tunawashukuru sana kwa wale ambao wamesubscribe channel yetu ya Swahili Villa Online TV in Washington DC. Tunawashukuru sana na tunaendelea vizuri. Vile vile tunawapa pongezi tu kwa wale wote ambao wamesubscribe. Sasa hivi channel yetu imefika 55,674 subscribers. Wow, which is so nice. Tunashukuru kwa hilo na wale ambao bado hawaja subscribe tunaomba wa subscribe ili wapate notification kwa vipindi vyetu vijavyo. Taswira mnayoiona hapo ni mwendelezo wa treni mpya ya Purple ya Washington DC na vitongoji vyake, ambayo hiyo inaelekea kutoka New Carrollton to Bethesda kama mshawahi kusikia, na ina umbali wa maili 16.2 na ina vituo 21. Vituo 11 ni Prince George County na vituo 10 ni Montgomery County, ambao county ya Montgomery. Wenyewe wanasema Montgomery County, lakini sisi tunasema Montgomery County. Hey, hii ni video ambayo tunawaletea wale ndugu zetu, kaka zetu, sisters wote ambao wamehama mitaa hii ama wamehama miji hii na wamehamia miji mwingine. Tunawaletea ili mpate kukumbuka namna gani katika huu mji wetu wa Langley Park sasa hivi unapokuwa wame update. Wow, Langley Park inaenda kuwa kama Bethesda. Yeah. Okay. Sasa kuna vituo ambavyo kuna College Park, Riverdale, kuna Langley Park, Silver Spring na Takoma vile vile, katika mitaa kama unakumbuka hii mitaa ambayo jamaa zetu wale kufanya, kuna giant moja hapa, mtaa ambao inaitwa St. Ellis na Pine Branch. Kuna watu ambao tumeishi nao sana sana, kama nilivyosema video hii special kwa wale ambao wamekaa mitaa hii. Hiyo ni mitaa ya Allens. Kwa wale ambao nafikiri wanakumbuka hiyo ni Takoma, linapinda hapo na Pine Branch na Allens na kwenda all the way to Blair. Nakumbuka Manchester pale kuna brothers vile vile walikuwa wakikaa hapo Manchester, mitaa ya Silver Spring Blair pale ilikuwa tunacheza mpira pale. Sasa so ukija ni Langley Park huku ni hiyo train ambayo kama usema ndo imeboreshwa kwa sababu ya kuupdate mji na vile vile kuleta shortcut ya njia ambayo inayokwenda Bethesda to New Carrollton. Kama usema inateremka University Boulevard, na hiyo unavyoiona inakunja hapo ni Pine Branch na University Boulevard. Sasa hivi tunaelekea mitaa hiyo ni mitaa ya Pine Branch. Mitaa ya Pine Branch. Hili ni video tu ambayo sisi tunataka kukuletea ni namna gani mitaa ya Langley Park sasa hivi hapa, kuijenga, kuiboresha upya. Kama unavyoangalia hiyo ni hiyo hiyo Atlas ambayo inakuja all the way to Silver Spring, inaenda moja moja Blairs, Silver Spring, Silver Spring kule tayari umeshatayarisha, linakwenda moja kwa moja to Bethesda. Kama unakumbuka mitaa ya Allen, nyuma ya Best Buy, nyuma ya Best Buy kama unakumbuka ile, na kwa huku kulikuwa na Giant hapa kama unavyoona Allens na Pine Branch. Kuanzia hapa kama unakumbuka kulikuwa na Giant hapo, linaendia linazama underground. Hapo linazama underground ambayo linaenda kutekezea Manchester pale. Kuna Wazanzibari walikuwa wakikaa pale zamani, Blair uwanja. Kama unaangalia kuna block moja hapo kama mnavyoona, hiyo ni linapita underground kuanzia pale Giant linaingia chini likitaka kutoka Allen Street na Pine Branch, linaenda chini kwa chini, linatokezea hapo. Sasa linapita chini kwa chini Flower Avenue linatokezea Wine Avenue. Kama mnakumbuka hapa alikuwa kawa Zanzibari, tukicheza mpira tukielekea Blair kule, pale kulikuwa na uwanja zamani kucheza cheza mazoezi, na huku kulikuwa apartment za Manchester kama mnakumbuka miaka ya 03, 04, 05 kwenda mbele, kulikuwa na Watanzania hapo wanaishi na kulikuwa na uwanja wa Blair mbele, tulikuwa tukipiga pa enzi hizo. Ukienda mbele all the way downtown Silver Spring, hapo ndo linapoishia na kwenda mbele linaendea Bethesda na vituo vingine. Nawashukuru sana kwa kutuangalia. Huyu ni Abu Shatri, producer Swahili Villa Online TV pamoja na American Swahili News kutoka kwa Dr. Patrick Nigula kule Columbia, South Carolina. Nawatakia siku njema. Make sure you like, subscribe, share and hit the bell kwa vipindi vyetu vijavyo. Nawatakia siku njema, sambaza upendo kwa wote. Thank you.